يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kuyatanguliza ya kumhimidi Allah mtukufu na kuziegemeza kwake sifa zote zilizojaa ukamilifu, kwa kutakia rehma na amani mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shukrani za dhati twaziregesha kwake Allah ambaye kwa neema yake hutufikia sisi yote yaliyo mazuri. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa bado twayataja yaliyo mazuri hasa yanayofungamana na nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti, Leo insha Allahu taala tutataja fadla na faida za Muislamu kuwahi kwenda mapema msikitini. Tutataja fadla na faida za Muislamu kuwahi kwenda mapema msikitini. Na ya kwanza katika fadla hizi ni mtu kusifika, ni Muislamu kupambika na sifa ya kuwa miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafunika siku ya Kiyama kwenye kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaja akasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, kwamba watu aina saba atawafunika Mwenyezi Mungu kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli chake. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hawa watu sampuli saba, wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid idha kharaja minhu hatta yauda. Na hii ni riwaya ya Imam Malik. Ama katika riwaya ya Sahihain sema wa rajulun mu'allaqun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umetundikwa kwenye misikiti. Riwaya Imam Malik asema na mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, pale anapokuwa ni mwenye kutoka mpaka atakapokurudi tena. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alitaja katika maelezo ya hadithi hii katika Sharh Muslim, asema wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Asema maana yake shadidul hubbi laha, kwamba ni mtu anayekuwa na mapenzi makubwa kuipenda misikiti ya Mwenyezi Mungu, walmulazamati liljamaati fiha, na mtu mwenye kulazimiana na kuswali swala za jamaa ndani ya misikiti hiyo. Walaisa maanahu, asema na wala haikuwa maana yake dawamu alqu'udi fiha, ni kudumu kukaa ndani ya misikiti na kutoondoka. Maana yake na makusudiwa si kwamba mtu huyu anakaa ndani ya msikiti hatoki, lakini ni kwamba mtu huyu akitoka kwenye msikiti basi hamu yake kubwa ni wakati wa swala nyingine ufike ili arudi kwenye msikiti. Utamani kipindi chengine cha swala kifike ili arudi kwenye nyumba ile kwenda kutekeleza faradhi nyingine katika faradhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni fadhila na ni faida ya kwanza katika faida za mtu kuwahi kwenda mapema katika msikiti. Maana asingekwenda mapema msikitini ila ni kwamba moyo wake unapenda mahala pale. Ahabu biqa'il ardi ila Allah, sehemu ambazo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu zapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya pili na fadhila ya pili, anna almubadira, ni kwamba mtu mwenye kuwahi kwenda msikitini, fi salatin man tadhara salat, uhesabika yuko katika swala, upata fadhila kama anazozipata mwenye kuswali. Man tadhara salata, ule muda atakaokaa ndani ya msikiti akisubiri swala. Kwa yeye amekaa ndani ya msikiti yuwasubiri swala ifike, muda ule ambapo amekaa yuwasubiri kipindi cha swala, huwa anapata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu kama anazozipata mwenye kuswali. Naam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yazalu ahadukum, haachikuwa mmoja wenu, fi salatin, yuko ndani ya swala, madamati salatu tahbisuhu, madam swala ndiyo inayomzuia, madam swala ndiyo iliyomfunga, la yamnauhu an yanqaliba ila ahlihi illa salat, hakuna kilichomzuia yeye kurudi nyumbani kwa watu wake, kukaa na watu wake, isipokuwa ni swala ndiyo iliyomfunga msikitini, ndiyo iliyomzuia akiingojea ndani ya msikiti. Kwa mja huyu Mtume asema kwamba haachi kuwa yuko ndani ya swala, yani ya kwamba anapata fadhila kama anazozipata mwenye kuswali. Faida nyingine katika faida anazozipata mtu mwenye kuwahi kwenda mapema msikitini, ya tatu ni kupata dua ya malaika, ni kupata dua ya malaika. Naam, anaombewa na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, asema inna ahadakum fi salatin ma damati salatu tahbisu, kwamba hakika mmoja wenu haachi kuwa yuko katika swala, ama hakika mmoja wenu huwa katika swala, madamati salatu tahbisu, maadamu swala ndiyo iliyomfunga. Wal malaikatu taqul, na malaika huwa wakisema Allahumma ighfir lahu, ewe Mola msamehe mja huyu, Allahumma arhamhu, ewe Mola mrehemu mja huyu, ma lam yaqum min musallahu, maadamu hajaondoka mtu huyu kwenye mswala wake, yani mahala aliposwali, au yuhdith, na maadamu hajatangukwa na tahara, hajatangukwa na udhu, yuko pale pale aliposwali, hajatangukwa na udhu, akawa ni mwenye kungojea swala, yani swala nyingine. Naam, basi malaika huwa wakimwombea kwamba ewe Mola msamehe mtu huyu, na ewe Mola mrehemu mja huyu. Al-Imam Malik apokea hadithi hii mawquf kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, an Nuaim al-Mujmir annahu sami'a Aba Huraira. Nuaim ibn al-Mujmir radhiyallahu ta'ala anhu alimsikia Abu Huraira akisema, idha salla ahadukum, pindi akiswali mmoja wenu, thumma jalasa fi musallahu, kisha akabaki mahala pake aliposwalia, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, malaika huwa hawaachi kumswalia mja yule, hawaachi kumwombea mja yule, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, kwamba ewe Mola msamehe, ewe Mola mrehemu mja huyo. Fa in qama min musallah, na endapo ataondoka pale mahala aliposwalia, fajalasa fil masjid, akakaa ndani ya msikiti, akakaa pale pale ndani ya msikiti, ila ameondoka pale aliposwalia akakaa sehemu nyingine, yantadhiru salata, akingojea sala, lam yazal fi salatin hatta yusalli, haachi kuwa yuko kwenye swala mpaka atakaposwali, yani uandikiwa thawabu kana kwamba yuwaswali mpaka atakaposwali ile swala anayoingojea. Al-Imam Ibn Abdul Barr al-Maliki asema kuhusu hadithi hii, fi hadha alhadith dalilun ala anna fadla muntadhiri salat ka fadli salat, ndani ya hadithi hii kuna dalili ya kwamba mwenye kuingojea swala fadhila zake ni kama fadhila za mwenye kuswali, kwa sababu asema lam yurid bihi, Mtume katika hadithi hii akukusudia an yantadhira salata qa'iman wala annahu raki'un sajidun, hakukusudia kwamba mtu huyu awe ataingojea swala akiwa amerukuu au amesimama au amesujudu. Wa innama arada anna fadla intidhari salat bilqasdi ila dhalika, bali Mtume alikusudia kwamba mwenye kungojea swala, naam, kwa kukusudia, kwa kunuia kwamba yuangojea swala ndani ya msikiti, wa biniya, na kukunuia, fihi kafadhli salati, ni kama fadhila za kuiswali swala yenyewe. Wa anna muntadhiraha kalmusalli, na kwamba mwenye kuingojea swala ni kama mtu anayeswali, fil fadli, katika fadhila.
Miongoni mwa fadhila za kuingojea swala, ikiwa ni fadhila ya nne, naam, anapata mja huyu mwenye kuwahi kwenda msikitini mapema sunna ya kwenda msikitini akiwa na utulivu. Naam, almashyu ila almasjidi bisakinatin, yeye uipata sunna hii ya kwenda msikitini akiwa na utulivu, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala taatuha wa antum tas'auna, musiiendee hiyo sala huku mkikimbia. Naam, wa atuha wa alaikum sakinatu walwaqar, na muiendee hali ya kuwa naam mumefinikwa na utulivu. Naam, kwa hivyo sunna hii kwa mtu mwenye kwenda msikitini mapema huwa anaipata na kuiwahi sunna kama hii ya kwenda msikitini mapema, ya kuwahi msikitini mapema. Naam, kwa sababu huwa hana sababu ya huyu mtu kumkimbiza, hana sababu ya kumfanya ende mbio huyu mtu ametoka mapema, ni saa 5:30, ni saa 6 kamili, yeye utoka tayari kuelekea katika salati dhuhuri. Hana sababu moja ya yeye ende mbio msikitini, bali huwa anakwenda pole pole. Naam, na kama walivyoeleza, naam, kwamba asakinatu ni ile mtu kuwa na utulivu kwenye viungo vyake, anakuwa na utulivu kwenye viungo vyake, na alwaqar kwamba anakuwa na utulivu wa kwamba hafanyi mchezo mchezo akiwa njiani kuelekea msikitini, wala hapepesi pepesi kulia wala kushoto, na kuinamisha macho yake chini, kwamba hii ndio waqar. Kwa hivyo mtu huyu anapata kuwa na waqar, anapata kuwa na sakina akiwa njiani kuelekea msikitini. Faida nyingine ya tano katika faida anazozipata mwenye kuwahi msikitini mapema ni kuomba dua ya kwenda msikitini, na haya insha Allahu taala yatakuja kuyataja na dua yenyewe ama dua zenyewe mbeleni kule insha Allah. Almuhimu, miongoni mwa faida anazozipata, naam, mwenye kutoka kwenda msikitini mapema huwa anapata nafasi ya yeye kuomba dua ya kwenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza dua nyingi za mja Muislamu akitoka kwenda msikitini, lakini dua hizi hawezi kuzipata mtu mwenye kutoka mbio mbio kwenda msikitini wakati kumeshaadhiniwa, ameangalia saa, zimebaki dakika 2 kukimiwe, au amesikia ikama msikitini. Mtu huyu si haraka kukumbuka kuomba dua ya kwenda msikitini, si haraka kukumbuka kuomba dua ya kwenda msikitini. Naam, na vile vile faida hii inafuatiwa na faida nyingine ya sita, kuingia msikitini na dua. Kuingia msikitini na dua, dua ya kuingia msikitini. Mtu huyu huwa anao utulivu, anao makini ya kuweza kufika msikitini mlangoni na akasimama akaleta dua kwanza ya kuingia msikitini. Vinginevyo anayekwenda msikitini wakati kushakimiwa, swala imeshakimiwa, au akawa bado dakika 2 au 1 ikimiwe, na labda pia udhu hana, hajatawadha kamwe, mtu huyu si kweli kwamba atakumbuka kusimama mlango wa msikiti na kuleta dua ya kuingia msikitini, bali mtu huyu ukimbia mbio kweli kweli. Naam, hata wakati mwingine utokea bahati mbaya, ima aanguke ama kukungua katika milango na vizingiti vya msikiti. Kwa hiyo mtu huyu huwa hawai kabisa kupata kuleta dua ya kuingia msikitini. Tutataja hizi faida haraka haraka na insha Allahu taala hizi dua tutakuja kuzitaja insha Allah mbeleni. Faida nyingine ya saba anayoipata mtu ambaye anawahi kwenda msikitini mapema, tahsilu asafi alawwal, ni kuiwahi safu ya kwanza. Fadhila nyingi na fadhila kubwa ambazo alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam za mja Muislamu kuwahi safu ya kwanza. Kuwahi safu ya kwanza ni jambo ambalo liko na fadhila kubwa tu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikampelekea akasema kwamba lau Waislamu wangejua fadhila, naam, zinazopatikana katika kuswali safu ya kwanza, kisha wasipate njia isipokuwa wapate njia ya kwamba wapige kura.
Yani ikawa kila mmoja yuazitaka fadhila zile, na haiwezekani, itakuwa ni vita watu kupigania na kugombania safu ya kwanza, isipokuwa njia salama ni wapige kura. Basi watu wangefanya hivyo, wangepiga kura ili kila mmoja kuzipata fadhila za yeye kuswali katika safu ya kwanza. Mbo katika safu ya kwanza, naam, kuna fadhila nyingi tu kama zilivyokuja katika hadithi sahihi. Naam, Mtume sallam aliifananisha safu ya kwanza na safu ya malaika, na safu ya malaika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, huwaswalia watu wanaowahi safu ya kwanza, huwaswalia watu wanaoswali katika safu ya kwanza. Naam, kwa ndugu yangu Muislamu, hizi zote ni fadhila ambazo anazipata Muislamu pale anapowahi msikitini mapema, anapowahi msikitini mapema. Na fadhila nyingine na faida nyingine ambayo ni ya nane ni mtu kuwahi upande wa kulia wa hiyo safu ya kwanza. Maana safu ya kwanza iko na fadhila zake, na vile vile kuwahi kuswali kuliani mwa safu kuna fadhila zake vile vile. Naam, inna tahsila maimanata safi, hakika kuwahi kuliani mwa safu, wadunuwa min al-imam, na kuswali karibu na imam, la yakunu liman jaa mutaakhiran, mambo haya hawezi kuyawahi na kuyapata mwenye kuja kuchelewa. Naam, fa in aradta fadilata maimanata safi, naam, endapo Muislamu utataka kuwahi fadhila za kuswali kuliani mwa safu, basi lazima ujilazimishe nini? Kurauka na kufika mapema msikitini. Naam, asema li anna jihata yamini al-imam, kwa sababu upande wa kuliani mwa imam ashrafu wa afdal min jihati yasarihi, huwa ni upande wenye utukufu na wenye ubora kuliko upande wa kushotoni mwa imam. Walihadha lamma qama Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala an yasari nabii, na kwa maana hii ndiyo aliposimama Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kushotoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, akhadha biyadihi, Mtume alimshika mkono. Naam, hatta aqamahu an yamini, akamzungusha na kumsimamisha upande wa kuliani mwake. Naam, waqad bawwaba al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari aliweka mlango kwenye kitabu chake as-Sahih. Naam, aliweka mlango ala hadithi Ibn Abbas, juu ya hadithi ya Ibn Abbas tuliyoitaja kwamba Mtume alimshika mkono akamzungusha na kumsimamisha kuliani. Naam, babu maimanat, akasema Imam Bukhari, babu maimanati almasjid, mlango wa kuliani mwa msikiti, wal imam, na kuliani mwa imam, mlango mwa kuliani mwa msikiti na kuliani mwa imam. Ndipo chini ya mlango huu akaitaja hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba alikuja alipomuona Mtume akiswali, na yeye akaja akamuunga jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama kushotoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono akamzungusha akamsimamisha kuliani mwake. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali asema wayustadallu bihadha alhadith, utolewa dalili na ushahidi hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ala anna jihata yamini al-imam, ya kwamba upande wa kuliani mwa imam lilmaamumin, kwa hawa maamuma alladhina yaqumuna khalfa al-imam, ambao usimama nyuma ya imam, ashraf, kwamba upande wa kulia huwa ni bora na ni mtukufu, naam, min jihati yasarihi, kuliko upande wa kushotoni mwake, kuliko upande wa kushotoni mwake. Naam. Kwa hii ni faida ya nane, kwamba mwenye kufika msikitini mapema yeye upata msikiti uko wazi, akajichagulia safu ya mbele, tena akajichagulia upande wa kuliani mwa safu hiyo ya mbele. Faida nyingine ambayo ni faida ya tisa, addu'a baina al-adhan wal iqama, yeye upata kuomba dua kati ya adhana na iqama, sababu adhana imempata akiwa ndani ya msikiti, ana utulivu, kila jinsi ya utulivu. Kwa mtu huyu ni haraka upesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa taufiki na kukumbuka kujiombea dua, naam, kati ya adhana na iqama, dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, la yuraddu ad-du'a'u baina al-adhani wal iqamati, kwamba dua hairegeshwi, bimaana dua ujibiwa inayoombwa kati ya adhana na iqama. Mja Muislamu anapoomba, naam, Dua kati ya adhana na ikama, dua yake inakuwa ni yenye kujibiwa, dua yake inakuwa si yenye kuregeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye huwa anapata. Katika hadithi hii Imam Ahmad na Imam Ibn Khuzaima, naam, asema Mtume sallam, ad-du'a baina al-adhan wal iqama la yuraddu, dua kati ya adhana na ikama hairegeshwi. Fad'u, basi ombeni. Akahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi ombeni, akahimiza umma wake kwamba wakithirishe kuomba katikati ya adhana na ikama. Kwa hivyo dua hii mara nyingi au ni hariyun, ina haki zaidi kwa mtu ambaye anakwenda msikitini mapema kuweza kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu na kuweza kujiombea dua, naam, katikati ya adhana na ikama. Dua nyingine ni fadhila nyingine na faida nyingine ya 10 katika faida na fadhila ambazo hujishindia mtu mwenye kuwahi kufika msikitini mapema, as-salatu qabla al-iqamati, ni kuswali kabla ya iqama, ni kuswali kabla ya iqama, yani kuswali na kuwahi sunna ya kablia, kuwahi sunna ya kablia. Anayekwenda msikitini zimbaki dakika 2 kwa iqama, naam, amekwenda msikitini wakati kumeshakimiwa tayari, rakaa ya kwanza imeanza, mtu huyu anakosa fadhila za kuswali swala ya kablia, naam, sunna ya kablia. Naam, katika hadithi ya Abdullah ibn al-Mughaffal, Abdullah ibn Mughaffal asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina kulli adhanaini salah, kwamba kila kati ya adhana mbili kuna swala, yani kila kati ya adhana na ikama kuna swala, Muislamu anatakiwa kuswali baina kulli adhanaini salah. Akalikariri Mtume neno hili mara mbili kwamba baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanaini salah, kwamba kila kati ya adhana mbili kuna swala, kila kati ya adhana mbili kuna swala, yani swala ya kablia. Sawa, itakuwa swala ile ya kablia ni muakkada, ni sunna muakkada kama ilivyo katika salatu adhuhur, naam, au itakuwa si muakkada kama ilivyo katika swala zingine, naam. Sawa, itakuwa ni muakkada au itakuwa si muakkada, lakini ipo swala ya kablia kati ya kila adhana na iqama, naam, hata katika salatu al-asr, naam. Na hii utapata Waislamu wengi hawaswali kipindi cha alasiri, kwamba akifika msikitini labda pia amefika mapema, lakini labda uona kwamba hakuna sunna yoyote, naam, lakini sunna ipo, naam, hata kabla ya salatu al-asr. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja katika hadithi ya kwamba rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asr. Hii ni dua ya Mtume sallam, asema kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mja mwenye kuswali rakaa 4 kabla ya salatu al-asr. Kwa hivyo kablia katika alasiri ipo na ni rakaa 4, naam, alizitaja Mtume sallam na kumwombea dua mwenye kuziswali. Ingawa si sunna ya kwamba ni muakkada, imesisitizwa, si sunna kwamba Mtume alikuwa akiswali na kudumu nayo maisha yake yote, lakini ipo na iko na fadhila kubwa kujishindia na kupata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwenye kuwahi msikitini mapema huwa anapata kuswali sunna ya kablia, naam. Na swala nyingine, fadhila nyingine na faida nyingine ya 11 kwa mwenye kuwahi kufika msikitini mapema, idrak takbiratul ihram maa al-imam, ni kuwahi takbiratul ihram pamoja na imam. Hili ni jambo liko na fadhila zake, naam, kama ilivyothubutu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla lillahi 40 yawman, mwenye kusali kwa ajili, naam, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku 40, fi jama'atin, tena katika jamaa, kaswali swala ya jamaa siku 40, yudriku takbirata alula, akawa ni mwenye kuiwahi na kuipata takbira ya kwanza, takbiratul ihram, kutiba lahu bara'atan, mtu huyu huwa anaandikiwa utakaso wa aina mbili, anaandikiwa kutakasika kwa aina mbili. Naam, kutakasika kwa kwanza anaandikiwa kutakasika bara'atun minan nar, kutakasika kutokana na moto. Naam, Anaandikiwa kutakasika kutokana na moto wa Jahannam. Kwa Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kumtakasa mja huyu, naam, awe si mwenye kuguswa na moto. Na baraa ya pili, kutakasika kwa pili, basi mja huyu anaandikiwa kutakasika na annifaq. Mwenyezi Mungu anamtakasa na unafiki. Naam, unafiki unakuwa tofauti mbali na yeye kabisa maisha yake yote. Naam, Mwenyezi Mungu anamtakasa na sifa za unafiki. Naam. Kwa hii ni katika fadhila ambazo anazipata mja Muislamu anapowahi kwenda msikitini mapema. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asema yustahabbu almuhafadhatu ala idraki takbirati al-ihram ma'a al-imam, inapendekezwa kuhifadhi na kutunza kuwahi takbira ya kwanza, takbiratul ihram, pamoja na imam, bi an yataqaddama ila almasjid qabla waqti al-iqama, na hii ni kwa kwenda mtu Muislamu msikitini kabla ya wakati wa iqama. Thumma qala, kisha akasema al-Imamu Nawawi, wakhtalafa ashabuna, na wamekhtalifiana jamaa zetu, yani anakusudia ulama almadhhab ash-Shafi'i, naam, ya kwamba wametofautiana jamaa zetu, yani ash-Shafi'iyya, fima yudraku bihi fadila takbirat al-ihram, katika hali gani ambayo upatwa kwa hali hiyo takbiratul ihram, wakatofautiana ala khamsati awjuhin, yani katika kauli tano. Asahuha, al-Imamu Nawawi asema kauli iliyo sahihi zaidi, bi an yahdhura takbiratul imam, kuwahi takbiratul ihram ni mtu kuwahi kuhudhuria takbira ya imam. Naam, kuhudhuria na kuiwahi takbira ya imam, kama alivyosema Mtume sallam, fa idha kabbara fakabbiru, kwamba akipiga imam takbira, akileta takbira na nyinyi mulete takbira, Allahu akbar, na wewe huku nyuma Allahu akbar. Huku ndiko kuiwahi takbiratul ihram pamoja na imam. Naam. Faida nyingine ambayo ni faida ya 12, idrak at-ta'min ma'a al-imam fil jahariya, katika swala za jahara. Naam, katika swala za kisomo cha jahara mtu huyu huwa anawahi kuleta taamin, yani kuitikia amin, naam, pamoja na imam. Imam akishamaliza wala dhalin, basi yeye anawahi kuitikia amin pamoja na imam. Naam, Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu apokea anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha qala al-imam, pindi anaposema imam ghairi al-maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Mtume asema imamu anaposema ghairi al-maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin, basi nyinyi semeni amin. Fa inna man wafaqa qawluhu qawla al-malaika, kwa sababu yule ambaye itafikiana itaanguka sawa kauli yake na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi usamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake, usamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Naam, na hii kama ilivyofaidisha hadithi nyingine, naam, ni kwamba imam anapomaliza suratul Fatiha basi malaika uitikia amin, malaika uitikia amin, na ndio Muislamu anatakiwa pia kuitikia amin. Ndio Mtume akasema ambaye amin yake itafikiana na amin ya malaika basi usamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Naam, usamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Naam. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, idha sallaitum faaqimu sufufakum, pindi mnaposwali basi simamisheni, nyoosheni safu zenu. Faaqimu sufufakum, zinyoosheni safu zenu. Thumma liyaummakum ahadukum, kisha na awaongoze awe imamu juu yenu mmoja wenu. Fa idha kabbara fakabbiru, akileta takbiratul ihram na nyinyi muleteni takbira. Wa idha qala ghairi almaghdubi alaihim waladdallin faqulu amin yujibukumullah. Naam, asema Mtume sallam kwamba mkisema amin basi Mwenyezi Mungu atawaitikia, Mwenyezi Mungu atawajibu.
Naam, Mwenyezi Mungu atawajibu maombi haya yaliyobebwa na sura hii tukufu, sura hii kubwa, naam, Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu atawajibu maombi hayo. Kwa hivyo hii ni moja katika fadhila, na ni fadhila tumeitaja, fadhila ya 12 ya mtu kuwahi, naam, kuitikia amin pamoja na imamu wake pale anapokamilisha kuisoma Suratul Fatiha, hasa katika swala za jaharia, hasa katika swala za jaharia. Naam. Fadhila nyingine ya 13, as-salatu bi khushu'in, ni kuswali kwa khushu', kuswali kwa unyenyekevu. Naam, kuswali kwa unyenyekevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja, naam, sema qad aflaha almu'minun, wamekwisha faulu wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao naam wao katika swala zao wana khushu', unyenyekea, wana unyenyekevu wa hali ya juu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake waumini kwamba wamekwisha faulu, tayari wamekwisha faulu. Naam, akataja miongoni mwa sifa zao, naam, akataja sifa zao nyingi kwenye sura hii, ila sifa yao ya kwanza waumini hawa akataja kwamba ni khushuu katika swala. Naam, kwa hivyo jambo la khushuu katika swala ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana, kwani khushuu katika swala ni kama vile tunavyoona mwili na roho. Naam, kama vile tunavyoona mwili na roho. Mwili unapokosa roho ubakia mwili ule kuwa ni bonzo, ni kama sanamu vile. Naam, basi ndiyo swala ikikosa khushu' inakuwa ni swala kama bonzo vile, umekuwa ni mwili tu wa swala, rukuu, sijda, lakini kama khushu' ndani hakuna, basi swala ile inakuwa naam haina malipo yoyote yale mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa hivyo swala la khushu' ni swala muhimu sana katika swala. Naam, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Mtume sallam, yeye aeleza, aliwaeleza wale aliokutana nao, yani tabi'in, naam, waliokutana na masahaba, waliokuwa wanafunzi wao masahaba wa Mtume sallam, awaeleza, awaambia, inna awwala ma tafqiduna min dinikum, kwamba hakika kitu cha kwanza kitakachokuwapotea, jambo la kwanza mtakalokulikosa, naam, katika dini yenu, akataja al-khushu', ni khushu'. Yani baada Waislamu kuondokewa na Mtume sallam, bwana huyu anaeleza kwamba jambo ambalo Waislamu litawapotea kwanza kabisa katika dini yao ni khushu' katika swala, ni khushu' katika swala. Akataja mwisho wa maneno yake kwamba wallahi unaweza ukaingia msikitini, naam, na usipate hata mtu mmoja mwenye khushu'. Na hili ni swala la hatari sana, naam, kwamba unaweza ukaingia kwenye msikiti, msikiti umejaa watu wakawa wanaswali, naam, na usipate hata mmoja mwenye khushu'. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ziko sababu nyingi katika khushu'. Naam, Ashaykh Mwenyezi Mungu amuhifadhi Muhammad ibn Salih al-Munajjid, yeye ana kitabu ameandika 30 sababan lilkhushu'i fi salat. Naam, sababu 33 sababan lilkhushu'i fi salat. Aliandika kijitabu hiki akataja sababu 33 za kumletea mtu khushu'u katika swala. Naam, na miongoni mwa sababu hizo ni hii sababu ya mtu kujiandaa na swala, mtu kuwahi kwenda mapema msikitini. Huyu mtu hariyun an yakhsha fi salatihi, ana haki zaidi ya yeye kufanya khushu'u katika swala yake, kuwa na khushu'u katika swala yake, kwa sababu mtu ambaye amekaa katika biashara yake, ameendeleza shughuli zake mpaka aliposikia ikama, mtu huyu huwa akikimbia msikitini, hakuna kilichompeleka katika msikiti isipokuwa kwake lake kubwa ni kutekeleza zile rakaa 4, zile rakaa 2, zile rakaa 3. Jambo kubwa ni kule kutekeleza hayo tu, naam, kutekeleza yale matendo ya swala tu ndio hamu yake kubwa. Lakini mtu ambaye amewacha shughuli zake mapema, akafunga biashara zake mapema, kazi yake akasimamisha, akaacha watu wake nyumbani mapema, akaenda kukaa msikitini kungojea swala, mtu huyu wallahi swala itakapofika ataiswali swala, si vinginevyo. Atakuwa hafanyi mzaha, hafanyi mchezo na swala kama ile ambayo imemfanya akakosa mambo mengi.
Swala ile imemkosesha mambo mengi. Kuna mengi aliyawacha yanayohusiana na maslahi yake ima ya kidunia, naam, yanayohusiana na familia yake, ameyawacha yote hayo, akaelekea msikitini mapema. Mtu huyu huwa amefata kuswali, na ndio pale swala inapofika mtu huyu uiswali swala kwa khushu', huweza kuiswali swala kwa khushu'. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in huwa qama, kimzungumzia mtu yule mwenye kutawadha mapema nyumbani akaelekea kuswali, asema fa idha huwa qama, pindi pale anaposimama kuswali, wa salla, na akaswali, fahamida Allah, akamhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alaihi, akamsifu Mwenyezi Mungu, wa majadahu, na akamtukuza Mwenyezi Mungu, billadhi huwa ahlu, kwa zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu anastahiki. Naam, wa faragha qalbahu lillah, na akausafisha moyo wake, akaufanya moyo wake ni mtupu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani akamjaza Mwenyezi Mungu tu kwenye moyo wake. Naam, asema mtu huyu hawi ni mwenye kuyafanya hayo illa nsarafa min khati'ati, isipokuwa uondoka, naam, kutokamana na makosa yake, kahaiatihi yauma waladatuhu ummuhu, kama hali yake ile alivyokuwa akizaliwa na mama yake. Yani anakuwa madhambi yote hana, ameyavua yote, ameyaangusha yote, kama vile alivyokuwa anazaliwa na mama yake. Naam. Na katika hadithi ya Ammar ibn Yasir asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajula, hakika mtu, la yansarifu, uondoka kwenye swala yake, naam, uondoka kwenye musalla wake baada ya kumaliza kusali, wama kutiba lahu, na akawa hana alichoandikiwa katika thawabu za swala, illa ushru salatihi, isipokuwa fungu la 10 la swala yake. Yani thawabu za swala zigawanywa mafungu 10, yeye ampata moja, 9 yote ameyakosa, amepoteza. Naam, tusuuha, mwingine anapata tusu, yani fungu la 9, thawabu za swala zipigwa mafungu 9, yeye anapata moja, manane ameyapoteza. Mwingine anapata subu, mafungu 7, yeye anapata moja, 7 ameyakosa. Mwingine thumun, mwingine sudus, mwingine khumus, mwingine rubu, mwingine thuluth, mwingine nisfu. Naam, kwa hivyo watu wanaposwali kila mmoja anapata thawabu kulingana na khushu', kulingana na swala yake. Naam, naam, kulingana na khushu' yake. Naam, kwa sababu Muislamu anaandikiwa katika swala yake pale anapokuwa na khushu'. Naam, swala, moyo wake upo pale ndani ya swala, akili zake, fikra zake, mawazo yake yapo pale ndani ya swala. Naam, ama yakitoka akaanza kufikiria mambo ya nje na kuyawaza mengine ya nje yasiyo na mafungamano na swala, anakuwa si mwenye kupata thawabu ya swala kama ile. Kwa ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa sababu za khushu' na ni faida katika faida za kwenda mapema, naam, ni kuwahi mapema msikitini. Huyu mja atapata kufanya nini? Kuwa na khushu' katika swala yake, katika swala yake. Naam. Sheikh Abdallah Al-Fauzan asema wa innaka latara alamati alhudu, asema hakika utaiona alama ya utulivu. Naam, watumaanina badiyatan, iko dhahiri, ala wujuhi almubadirin, kwenye nyuso za wale watu wenye kuwahi mapema msikitini. Yani ukimtazama kwenye uso wake utasoma kitu katika alama za nini? Za utulivu, kwamba huyu mtu anao utulivu, huyu mtu hana haraka yoyote. Naam, hata innahum, asema mpaka utapata kwamba watu hawa almubadirin, wenye kuwahi mapema msikitini, akhiru ahli almasjidi khurujan, utapata watu hawa mara nyingi ndio watu wa mwisho kutoka msikitini. Naam, fil ghalib, mara nyingi utapata ndio watu wa mwisho kutoka msikitini. Wa hum awwaluhum dukhulan, naam, na wao ndio watu wa kwanza kuingia msikitini. Vile vile wanavyokuwa kwanza kuingia msikitini, basi utapata mara nyingi wao ndio nini? Ndio wa mwisho kutoka katika nini? Katika msikiti. Naam, wandhur ila hali mutaakhirin, asema natizama hali ya wale watu wenye kukimbilia msikitini, wenye kukimbilia swala. Naam, alladhina tafutuhum as-salat au ba'dha, wale ambao upitwa na swala yote au baadhi ya swala. Fahum asra'u nnasi khurujan, hawa mara nyingi wanakuwa ndio watu wenye kuwa mbio kutoka katika msikiti. Naam, ameingia wa mwisho, akiingia ampata raka mbili au moja au tatu. Naam, ampata raka moja na imamu, na utampata ndiye Ndiye wa mwisho, ndiye wa kwanza kutoka katika msikiti. Naam, akhiruhum dukhulan wa awwaluhum khurujan, kinyume na wale wenye kuwahi kwenda mapema. Awwaluhum dukhulan, wao ndio wa kwanza kuingia, wa akhiruhum khurujan, na ndio wa mwisho kutoka katika nini? Katika msikiti. Kwa hiyo hii ni moja katika fadhila 13 tulizozitaja za mtu kuwahi kwenda msikitini. Mwenyezi Mungu mja huyu umpa taufiki akaswali swala yake ikawa na khushu', ikawa na ruhu swala ile, na ikawa ni yenye kupata malipo insha Allah Taala. Leo tutakomea hapa tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tunayoambizana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufunze daima yale yatakayo kutunufaisha hapa katika mgongo wa ardhi, katika barzakhi na kesho siku ya hukumu insha Allah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.